Timotheo waraka wake wa pili ile sura ya 3 mstari wa kwanza na tukaruka mpaka mstari wa 5. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Kwa nini? Yako mambo amezungumza ni nyakati za hatari, lakini mimi nataka niende, maana vitu vingi walokole wameviacha, lakini kuna maeneo ambayo walokole tena wa kanisa takatifu na utakatifu bado wamekamatwa, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Jiepusheni na watu wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ni mfano wa watauwa, lakini maisha yao, mienendo yao, ushuhuda zao, wanaikana ile nguvu ya Kristo. Unajua, unapojikabidhi mbele ya Kristo, maisha yako kuanzia asubuhi mpaka unapokwenda tena kulala na kuamka ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kila eneo Kristo anapaswa kujidhihirisha, na hakuna eneo ambalo neno la Mungu halijazungumza, kwa maana neno la Mungu ndio Kristo mwenyewe, kwa sababu wote tunajua ya kwamba dunia hii haikufanyika pasipo neno, wala pasipo huyo neno halikufanyika kitu chochote. Na huyo neno akavaa mwili akakaa katikati yetu. Nataka kuuliza neno gani? Injili gani ambayo nitakuelekeza ambayo ina kinyume ya kwamba hilo neno lenyewe ndio Kristo? Na ndio maana Yesu anasema mkinipenda mimi mtalishika amri zangu. Yaani unapozishika zile amri ni umemshika Yesu Kristo. Ina maana ndio upendo wenyewe kwa Yesu unaofanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo tulikuwa tunaombea mambo hapa yaliyoandikwa tu. Haleluya. Wenyewe hatuwajui, hawajaandika majina wenyewe, lakini wale tunawaombea ndio wenyewe, na tunateketeza zile kazi kwa wenyewe. Lile neno walioandika ni sauti yao na wakilisha wao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na shuhuda zitakazokuja ni wao wenyewe wametendewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema wenye haki ataishi kwa imani. Moja kati ya vitu ambavyo leo tunaviona ni watakatifu kuondolewa katika kuishi kwa imani. Na nilisema na nitaendelea kusema, haleluya, ya kwamba unapoishi kwa imani unamfurahisha sana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mimi na wewe, connection yetu kati ya mimi katika mwili na katika roho ni Mungu. Lakini pia ishara hizi zitafuatana waaminio. Mimi na wewe ni watu walioamini, ishara zitafuatana. Yako maeneo yanawagusa sana watoto wa Mungu, haleluya, ni maisha yao, kwa habari ya kwamba ule mstari wa Marko 16:18, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kuficha hakitawadhuru. Iko namna leo watumishi na Wakristo waliokoka na watakatifu wanafika sehemu wanaogopa wachawi, wanaogopa waganga. Hii huyo Mungu wako ni Mungu wa nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanaogopa wachawi. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Huko ni kutozikubali nguvu za Kristo Yesu. Mimi nilielewa ya kwamba ilitakiwa mimi niliyemwamini Yesu Kristo nikae na mchawi, mchawi mwenyewe aseme naondoka hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi bye bye, hapa sio kwangu. Kwa nini? Yule baba. Kuna siku moja nilikuwa namwalisia mke wangu, nimeota, sijui nilichukuliwa katika ulimwengu wa roho, sijui. Haleluya. Lakini nilikuwa kwenye ndoto. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na katika ndoto hiyo tulikuwa tunawinda wanyama. Bwana Yesu asifiwe. Na wazungu ambao sasa ni wale wanaolinda usiku, wakawinda usiku, wakawa kule wanaangalia, wamevaa zile tochi zao, wanashika silaha, wanaangalia. Nyuma tulikuwa watatu, wote tunaangalia mbele. Nyuma likatokea kitu kama malitaka mazombe, si ndio? Huyu jamaa alishika silaha alikuwa huko kulia, mimi hapa moja katikati, mimi kule.
Afu katokea zombi. Unajua ukiwa katika ulimwengu wa roho unaona 36 degree, yani mzunguko wote. Nikaliona linakuja. Mimi nikaendelea tu mbele, nikaangalia mimi sina silaha kumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye silaha ya kuua wanyama ni huyu hapa mwingine. Si tulienda tu kuinda naye. Bwana Yesu, nikapita nikapita nikapita, nilipofika sehemu likaniangalia likaangalia wote. Ni jamaa jamaa tu limekaa ovyo ovyo, sio mazombe. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema hapa kuna mtumishi wa yule mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alafu akanipoint mimi, alafu akaja kwangu. Alipokuwa anakaribia, na mimi nikamuita mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Zilianza sarakasi hapo mpaka ninaamka, sijajua iliishaje, lakini sarakasi zilikuwa ni nyingi nilipoanza kumuita mwenye haki. Mimi sikumuita mwenye haki, mimi nilimuita Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatupasi kuogopa, na ndio maana Mungu anamwambia Yoshua, mnaenda kuyaangalia hayo majitu, usiogope wala usifadhaike. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo kanisa la Kristo likianza kuogopa mazombe, wachawi, waganga, ina maana hatukiri nguvu za Mungu aliye mbinguni. Tunakuwa ni mfano wa watawa. Bwana Yesu asifiwe, ambao mwisho wa siku wanaikana nguvu. Mungu wetu anatawala kila kitu kwenye maisha yetu katika jina la Yesu, kuanzia vyakula, vinywaji, tembea yetu, vaa yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka kwenye usingizi umemwona Yesu yupo, anajulikana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kwenye eneo gani ambalo Mungu haonekani? Haleluya. Anasema mtamtumikia Bwana atakibariki. Haleluya. Atabariki chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea magonjwa. Yaani mimi ninapokula, Bwana Yesu asifiwe, hilo ni jukumu na hayo ni marupurupu ya utumishi wangu. Yaani chakula changu hata nikishindwa nikasahau kuomba kimekwisha kubarikiwa. Sijakwambia usiombee, acha tabia zako. Nimesema nikisahau. Bwana Yesu asifiwe. Sio sasa ujisahaulishe. Nikisahau, kuna wakati unapitiwa, unakuta kina mama wana shughuli nyingi, wameshatenga na kanjaa kameshakubali, unakuja unapiga kimoja cha pili, hatujaomba na mimi. Oh, usifadhaike, kimebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini anaendelea kusema, tuliona jinsi ambavyo wale wana wa manabii walipoenda kula matango mwitu, lakini baadaye walipoanza kupika wakaona mauti iko kwenye sufuria. Bwana Yesu asifiwe. Wakamwita Elisha. Elisha akachukua unga akafanya kule. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa manabii wakaanza kula, wala hapakuwa na mauti tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shetani waga anakuja na mikwamo. Bwana Yesu asifiwe. Na anakuja kwa vitisho. Kwa nini anakuja kwa vitisho? Anataka kuachilia roho ya hofu. Ukisharuhusu roho ya hofu tu, ujue tayari hauna ujanja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisharuhusu roho ya hofu, lakini ukimwamini Mungu, haleluya, ile nguvu wake inayeyuka, haiwezi kusimama mbele ya watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini tuliona ya kwamba Yesu alidhihirishwa kwa ajili ya kazi moja, kuzivunja kazi za shetani. Haleluya. Kama Yesu tulionaye kazi yake ni kuzivunja nguvu za shetani, alafu wewe unakuwa wa kwanza kuwa na hofu na kuogopa nguvu za shetani, huyu Yesu basi hakufa kwa faida kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu alikuja ili kuzivunja, na watu lazima wajue Yesu hazivunji nguvu za shetani tu. Pale unapojikuta wewe, haleluya, unajua au hujui, Bwana anatenda. Nimewahi kuambia siku moja nilikuwa nimelala, na nilipokuwa kule chuo Muhimbili mara ya mwisho wakati namaliza, nilikuwa nimelala. Nilipolala kwenye ndoto nikaona upepo mkubwa unavuma, halafu ndani ya kitanda changu nilikuwa kwenye usingizi, Akadondoka kutoka sijui wapi mjusi, na yule mjusi akawa anakuja kwangu mimi. Sikujua anakuja kufanya nini, lakini nilijamtambua baada ya kuona jinsi Yesu alivyotenda. Bwana Yesu asifiwe. Nikauona upanga, sijui ulipotoka, ulimkata yule mjusi mara mbili katikati tu, akaanza kama unavyojua mjusi, akaanza vile anavyokufa. Bwana Yesu asifiwe. Nikagundua huyu mjusi hakuwa mzuri, hakuwa mzuri. Na katika uzoefu wangu mimi katika maisha ya kiroho, nikiona kitu kimenipata, kwanza ninajua Yesu anafahamu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Yaani nisikurupuke kama Yesu ajui. Kuna watu wakati mwingine unakurupuka unadhani Yesu ajui, Yesu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna siku moja nikiwa kule kule, bahati mbaya mabweni ya Muhimbili yale, kuna wazee wanatembea sana kule. Siku moja wakaingia, walipoingia wakaanza kunigusa miguu. Wanisumbua tu. Wanisumbua, nigusa miguu. Nikamwambia kama, nikasema moyoni, kama una baya la kufanya usingeruhusiwa. Wewe umekuja kutembea tu, hauna kazi ya kufanya hapa. Mimi nikaendelea kuchapa usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Kilichoendelea sijui, lakini nilimdharau tu. Ninajua kama unakuja kunizuru utakutana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kama umekuja kutembea tembea tu, Bwana Yesu asifiwe. Yesu hata atashughuliki na wewe. Sasa kuna vita, mtu amekuja kutembea, kwa nini kitu kibaya? Kwa hiyo wangapi natembeaga na wachawi hata mchana nyumbani? Bwana Yesu asifiwe. Mtu amekuja kutembea hana madhara yote, mwacheni. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu kibaya mtu kunishikashika miguu? Bwana Yesu asifiwe. Wala sio kibaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni wewe tunakukosa imani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu anasema katika Yohana 17:15, mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Ina maana uovu uko ndani ya dunia. Ingetupasa kama tungetaka kuondoka na kuwakwepa waovu, ingetupasa sisi kuondolewa duniani. Yesu amesema no, kwa habari ya kuondolewa duniani hamtaondoka. Wachawi watakaa na nyinyi, waganga watakaa na nyinyi, washirikina watakaa na nyinyi, majini na mapepo yatakaa na nyinyi, lakini mimi nawaombea muendelee kukaa, ila wasifanye lolote juu yenu. Hayo ni maombi madogo tena ameyaomba Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Au nataka utwaliwe? Niambie kama nataka utwaliwe. Bwana Yesu asifiwe. Na siondoke hapa duniani kabla hujamaliza kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini tukaona jinsi manabii wa uongo wanaweza kuzifanya ishara zile zile ambazo na Yesu anaweza kuzifanya. Tuliona Musa alitupa fimbo ikawa nyoka, na wenyewe fimbo zao ikawa nyoka. Lakini tofauti yao ni kwamba fimbo ya Musa iliweza kuzila fimbo zao zote, lakini fimbo zao zile hazikuweza kuila ile nyoka ya Musa. Hii ndio tofauti moja kubwa sana ambayo unatakiwa utembee nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuiona kazi yoyote ya adui shetani, Bwana Yesu asifiwe, ni lazima uwe na uhakika kwa jina la Yesu zinavunjika, lakini hakuna kazi ya Yesu inayovunjwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akipiga Misri kwa vyura, badala ya wao wawatoe wale vyura, wao nao wanatoa ishara ya vyura. Wanaweza kukopi na kupesti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kufanya kitu kipya au kuiondoa kazi ya Mungu, Bwana Yesu asifiwe, haiwezekani. Mimi na wewe leo, yani sawa sana mimi mgonjwa, halafu waambie huo kama ugonjwa umeletwa na Mungu, badala ya kuutoa wewe niongezee tena ugonjwa. Hapo unakuwa unanisaidia, unazidi kuniua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndivyo waganga walipokuwa wanafanya Misri, wakipigwa mapigo ya chura na wenyewe wanatoa mapigo ya chura tena waongezee tena vyura. Huwa akiharibu tena maji yakawa damu, na wenyewe wanaongeza tena maji ya damu tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakipiga majipu, ile ya majipu naona hata wao walishindwa, kwa sababu na wenyewe walikuwa na majipu hawakutokea siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anafanya ishara na shetani anaweza kufanya ishara hizo hizo. Usione uponyaji Ukafikiri kwamba kila uponyaji unatokea kutokana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Si kila uponyaji na si kila miujiza ya Bwana. Lakini kwa nini anatoa ishara na huyu nabii wa uongo ambaye ni mwanakondoo? Ni kwa sababu unapoiamini ile ishara aliyoitenda, nyuma yake unamwamini aliyetenda ambaye ni nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo wewe kujua umeshatekwa na umeingia kwenye imani. Maana ishara za Mungu ziliwekwa ili kuwaaminisha watu ya kwamba wajue mamlaka ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wamwamini Mungu, wamfuate Mungu. Na shetani anapofanya ishara, na yeye anataka kupitia ile ishara, Bwana Yesu asifiwe, umwamini yeye aliyoitenda. Haleluya. Utambue nguvu zake na umfuate wewe. Kwa hiyo kama unaamini ishara zilizofanywa na manabii wa uongo, wewe umeshatekwa kwa sababu umeingia kwenye imani nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Natamani tuingie moja kwa moja katika eneo hili, katika mistari ile ile. Ni wenye mfano wa utauwa, lakini wanaikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Maana yake nini? Mtu asiyeishi kwa imani, unajifunza nini kwao? Kwa sababu atakufundisha na wewe kutoishi kwa imani. Na mwenye haki wa Mungu anaishi kwa imani. Akisita sita, Mungu ana furaha na yeye. Maana ya kutokuwa na furaha na wewe, maana yake umetenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka neno la Bwana linasema mbinguni kuna furaha mwenye dhambi mmoja anapotubu. Kitu ambacho mbingu inafurahi tu ni pale unapotoka katika maisha ya dhambi. Biblia inasema Mungu hafurahishwi na kifo cha mwenye dhambi. Unaweza ukaambiwa ya kwamba unamuona kijana yule ni mchawi, msifuatane naye. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ukishaambiwa ni mchawi, baadaye ndio naanza kufuatana naye sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mimi ninajua ni mkubwa kuliko huyo mchawi, ila wewe ukiambiwa huyu ni mchawi, Bwana Yesu asifiwe, usifuatane naye, utaanza kuishi pasipo imani. Atakufundisha kutembea katika machukizo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukitembea kwa machukizo, Mungu akufurahi, kwa sababu Biblia inasema kwanza mpende adui yako. Adui yako anaweza akawa yote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na si kila mchawi ni adui yako, kwani amekoroga? Ni mchawi kwa sababu gani? Yeye ana uchawi wake, ndio. Yeye ni mtumishi wa shetani, lakini mimi na yeye bado yeye anabaki kuwa kama binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi na yeye tunakutana kwenye mambo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napokuwa kamili, yeye mwenyewe ndio ataniogopa, lakini wewe ukiwa mwepesi, shetani atakuchezea. Bwana Yesu asifiwe. Hili jambo limekuwa na nguvu sana ndani ya kanisa la Kristo, yaani tumekuwa hatukiri nguvu za Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hatutembei nazo, hatuziishi, tunazizungumza tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuziishi hatuziishi kabisa, kwa sababu watu wameanza kuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nabii wa uongo anafanya vita na neno na imani inayoishi? Bwana Yesu asifiwe. Nimewahi kukwambia unaweza ukajifunza neno hapa hapo, unapojifunza neno linakalia. Bwana Yesu asifiwe. Unapotoka kuishi ndio unafanya vitendo. Bwana Yesu asifiwe. Na imani pasipo matendo imekufa. Bwana Yesu asifiwe. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, na mimi nikuonyeshe imani pamoja na matendo. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo anazungumza imani yenye matendo ndiyo imani inayomwogopesha shetani. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo anasema wewe unajua ya kwamba Mungu ni mmoja, unafanya vyema. Si unajua Mungu ni mmoja? Mashetani yanajua Mungu ni mmoja, tena yanatetemeka. Nani mkubwa zaidi katika nyoo hii? Yule anayejua na kutetemeka au wewe unayejua tu? Inamaanisha mashetani yanatetemeka mbele za Mungu, lakini wewe utetemeki, unajua tu. Bwana Yesu asifiwe. Unachotakiwa sio kujua tu neno, Kuishi hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza, kwa nini anafanya vita na neno na imani za Wakristo wengi? Kwanza ni kumfarakanisha mwenye haki na Mungu. Mwenye haki unamjua. Biblia ya Kiingereza inazungumza mwenye haki ni kama mtakatifu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Mwenye haki ni mtakatifu, na ndio maana anasema katika Waebrania 10, yakini mtakatifu wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Ndio maana inasema leo kuna watakatifu wengi Mungu hawafurahii kwa sababu hawataki kuishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa ni mtakatifu, haleluya, lakini Bwana hakufurahii. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu una sita sita katika njia zako. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndio kazi ya shetani, kupanda hofu ili watoto wa Mungu wasiishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Iko tofauti ya mtu aliyeongopewa, haleluya, na yule aliyeongopewa akaishi kwenye uongo. Hao ni watu wawili tofauti. Unajua, unaweza ukaongopewa, si ndio? Lakini ukaambia toka na uongo wako, sitauishi. Alafu na mwingine akaongopewa, alafu akaanza kuishi kama alivyoongopewa. Huyu ndio ameanguka. Umeelewa? Wote tunapita katika kuongopewa na shetani na kudanganywa katika mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule anayeanguka kwenye uongo, huyo ndio ameshanaswa au uongo wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna baadhi ya Wakristo watakatifu wa Mungu wanaongopewa mpaka kwenye ndoto. Mimi sikatai kuongopewa kwenye ndoto, maana afanye kazi gani ndiye baba uongo. Lakini kosa ni wewe unapoanguka kwenye uongo wa shetani ukaanza kuishi huo, huko ni kukamatwa na shetani. Sijui umeelewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuota ndoto Juma ni mchawi sio shida. Shida ni wewe kuiamini ile ndoto wakati Juma ni mchawi, halafu hauna uthibitisho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi namuulizaga kwanza yule anayeniambia, nimuuliza, hivi sasa unaponiambia Juma ni mchawi, ili iweje? Ananizuiaje mimi kwenda mbinguni? Sawa ni mchawi. Ili inakuwaje sasa nikishakuwa Juma mchawi? Kwa sababu kuna wachawi, kuna wazinzi, kuna walevi, wote hao wanamtumikia shetani na bwana wao ni shetani. Unaponiambia ni mchawi, angalia zile roho zinazokuvaa baada ya kupewa taarifa Juma mchawi, ndizo zinazothibitisha wewe umeshadanganywa kupotea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui nazungumza vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naweza nikaambiwa, siku hizi kuna watu wanapiga simu nyingi, Bwana Yesu, bwana mimi naomba unitumie 100,000, kuna dili moja nataka nicheze, utapata milioni 10. Kuniongopea sio shida. Shida ni mimi kutoa 100,000 kumtumia yule nikitazamia laki milioni 1 au milioni 10. Nitasubiri mpaka kesho. Ina maana nimenaswa kwenye uongo. Na shetani anachokifanya ni kuachilia maneno ya uongo. Bwana Yesu asifiwe. Yale maneno ya uongo ukishakamata, wewe umeshakamatwa na shetani na umeshaanza kuishi sawasawa na yeye aliyekueleza. Roho ile inayokuja kama nakwambia wewe huyu ni mchawi, alafu roho ya upendo, Bwana Yesu asifiwe, inaanza kuingia ndani yako, basi ujue huyo anayezungumza ni mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi hawajui jinsi ya kuzijaribu roho. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anapokupa taarifa atakuachilia amani, furaha, upendo, uvumilivu, utu wema, fadhila. Bwana Yesu asifiwe. Matunda ya Roho yataambatana na ujumbe wa Mungu. Ujumbe wote unaokuja kwako usioachilia matunda ya Roho Mtakatifu, huo ni ujumbe wa shetani. Hiyo ni njia nyingine ya kujaribu kama hiyo imetoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwanza, kwa nini anafanya vita na imani yako? Ni kukufarakanisha wewe mwenye haki uliye mtakatifu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini anafanya hivyo? Mwenye haki kumchukiza Mungu, lakini pasipo imani, Waebrania 11:6.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamfuatao. Unapokosa imani huwezi kumpendeza Mungu. Kinachotufanya mimi na wewe tumpendeze Mungu ni ile imani yetu tuliyonayo katika Yesu Kristo, katika neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapokosa imani katika Yesu Kristo na katika neno lake na katika nguvu zake na katika ulinzi wake na katika uwezo wake, umemchukiza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo ni kitu cha pili kinachofanya kwa nini nabii huyu wa uongo anacheza na imani za watu. Bwana Yesu asifiwe. Na anacheza na kupambana na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Mathayo ile 21 mstari wa 21 na 22, Yesu akajibu akawaambia, amini amini nawaambia, mkiwa na imani msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo tu la mtini, lakini hata mkiwaambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, itatendeka. Na yeyote mtakayeomba katika sala mkiamini mtapokea. Imani inafanywa vita kwa sababu imani ndiyo inaleta majibu ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Nabii wa uongo anaiogopa imani. Bwana Yesu asifiwe. Anajua kama watu hawa wataenda kuomba alafu hawana mashaka, na ndio maana kila unapoanza kuomba, kitu unachoanza kuomba unashangaa kuna roho ya mashaka inaanza kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Mashaka yanapeperusha, haleluya, muujiza wako kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kama kusingekuwa na roho ya mashaka, hofu, woga katika maisha yetu tunayoishi, kila kilichokuwa tunaomba tungepokea kutoka kwa Bwana. Mpinga Kristo anapinga maombi ya watoto wa Mungu pasipokuwa na mashaka. Yeye ndiye anayeachilia mishale na mawimbi ya mashaka kwenye maombi tunayoomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu anawaambia kabisa, nawaambia mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata mkiwaambia mlima ung'oka ukatupwe baharini, itatendeka. Na yote mnayoyaomba katika sala mkiamini mtapokea. Wengi leo wameshindwa kuomba na kupokea kwa sababu shetani aliachia mawimbi ya mashaka, wakashindwa kuliamini lile wanaloliomba. Bwana Yesu asifiwe. Wamebaki kuomba tu kama desturi. Haleluya. Kwa nini anafanya tena vita na imani na neno la Mungu? Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Anajua kama mimi na wewe tutaomba, tutapokea kutoka kwa Bwana, basi Bwana Mungu atatukuzwa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na hataki mimi na wewe tumtukuze Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama hataki amtukuze, anaingiza mashaka ili tusipokee kwa Bwana, na usipopokea Bwana atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana vita kubwa imekuwa juu ya imani na neno la Mungu. Kwa nini neno la Mungu? Neno la Mungu ndio linaloleta imani, maana imani chanzo chake ni kusikia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anapofanya vita na imani, anafanya vita na neno, ili vitu viwili huwezi kuvitenganisha. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana majaribu yote yamelenga kuijaribu imani yako na kulijaribu lile neno uliloliamini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lile neno unaloliamini litajaribiwa pamoja na ile imani iliyoambatana na wewe kuliamini lile neno. Vyote vinajaribiwa kwa wakati mmoja. Imani uliyoipata kupitia ile neno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini sababu nyingine Anafanya vita na chanzo cha imani. Shetani anafanya vita na chanzo cha imani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unapoambiwa kwamba Bwana atabariki chakula chako na vinywaji vyako, alafu yanakuja mafunuo yanasema chakula hiki sio kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unajua amepingana na lile neno na anakufanya wewe usiliamini lile neno. Bwana Yesu asifiwe. Wenye imani wanasema nitaomba na nitakula, tuone kitakachotokea. Alafu akitokea kitu, Bwana Yesu asifiwe, asiye na imani ataacha, lakini Bwana hana furaha naye, kwa sababu liko neno ambalo Bwana amesema atabariki chakula na vinywaji vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima kuwa makini. Shetani afanyagi vita isiyo na faida, huwaga hapotezi silaha ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yeye anafanya vita ambayo anajua ya kwamba hii nitamkamata, kwa sababu imeandikwa katika neno la Bwana hivi, mimi nitamwangalia hivi, ili kuitesti lile imani linalotokana na neno alilosikia. Bwana Yesu asifiwe. Linalojaribiwa ni neno la Mungu, inayojaribiwa ni imani uliyoipata kupitia lile neno. Unapotoka kwenye kuliamini lile neno na kuyafuata maneno ya uongo yanayokutoa kwenye neno, automatic wewe mwenyewe umetoka kwenye neno. Na ipo hatari kubwa, nitaenda kukuonyesha mbele. Unapoishi umefarakana na neno la Mungu, ni umefarakana na Mungu mwenyewe na umefarakana na ile imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema maneno haya Marko 11 mstari ule wa 22, nitaenda kusoma mpaka ule 24. Anasema Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Amini amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini ya kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote mtakayoyaomba mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Bwana Yesu asifiwe. Ninachojaribu kuzungumza ni wewe unapoomba umemimina imani yako kwa sehemu gani, na hauna mashaka kwa sehemu gani? Na pale unapoomba ndipo unapotakiwa kuamini ya kwamba, yani usitoke kwenye maombi mpaka uwe na ile imani ya kwamba nimekwisha kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Swala itatokea lini? Bwana Yesu asifiwe. Kwanza inaanzana na wewe, mpaka ulipotoka ulikuwa umeamini umepokea. Kama unaenda kuomba, Bwana Yesu asifiwe, lazima uamini muda huo kwamba nimemwomba Bwana na nimekwisha kupokea mbele za Bwana. Ninachosubiri sasa ni udhihirisho. Ni wangapi wanaomba hivyo mbele za Bwana, kwamba atoki mpaka awe na uhakika kwamba nimekwisha kupokea? Bwana ameshajibu maombi yako. Bwana amejibuje maombi yako wakati sijakuona? Ameshajibu, subiri tutaona. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uamini hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na utakapoomba hivyo, basi yatakuwa ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Najaribu kuzungumza habari ya imani juu ya nguvu ya ulinzi wa Mungu, kwa maana ya mkazo huu wa Timotheo wa pili 3:5, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao ujiepushe nao. Haipaswi mlokole, mtoto anaishi maisha ya utakatifu, haleluya, kuikana nguvu ya Mungu, yani kuepuka nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haipaswi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe.
Tunaishi kwa imani. Chochote tunakitenda, tunakitenda kwa imani. Chochote tunachotembea, tunatembea kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Hatupasi kuingia mashaka kwa sababu yeye amesema msiogope wala msifadhaike.